La Yesu, ujambo. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Neno lako liko mbele yetu, naomba tutakapolisoma kaweze kuwa msaada kwa maisha yetu, kututia moyo, kutufariji na kutujenga. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Nataka tuangalie maandiko katika Luka 17 mstari wa 12 hadi wa 19. Tunaongea kuhusu kushukuru. Taona wenye ukoma 10 walipokutana na Yesu wakasimama kwa mbali, wakaweza kusema, Bwana mkubwa, tuhurumie. Na Yesu akiwa ni mwenye huruma akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa wanaenda kujionyesha kwa makuhani, wakaweza kuona wametakasika. Mmoja aliyekuwa Msamaria akaweza kurudi mbio, akamsujudia Yesu na akaweza na hata kumshukuru. Yesu anauliza, si 10 walioponyeshwa, wengine wako wapi? Akamwambia, enenda zako, imani yako imekufanya mzima. Kwa nini tushukuru? Kushukuru ni kuonyesha ya kwamba umeridhika ama umetosheka na yale ambayo umetendewa. Jambo la kwanza kwa nini tushukuru ni kwa sababu Mungu anatarajia ukaweze kushukuru. Kwa sababu unapoangalia Yesu ni kana kwamba alikuwa tu mahali pale walipomwacha wakienda. Kwa hivyo ni kama alikuwa anatarajia waweze kushukuru. Jambo la pili, unaona ya kwamba Yesu anauliza wengine wako wapi? Unaposhukuru, Mungu anaweza kujua mahali ulipo, si ati hajui, but he is able to locate where you are when you are full of thanksgiving. Jambo la tatu ni kwamba kushukuru kunadumisha muujiza wako. Yesu unaona anamwambia enenda zako, imani yako imekufanya mzima. Naelewa ya kwamba ukoma ni ugonjwa wa kukatakata viungo, kumaanisha kwamba aliposhukuru vile viungo vyake viliweza na hata kumea ama zikawa vile ambavyo zilikuwa mwanzoni. Mwisho ni kwamba kushukuru kunampendeza Mungu. Basi ni jinsi gani ambavyo tunaweza kushukuru? Unaweza kusema tu asante, hiyo utakuwa umeshukuru. Unaweza kuimba wimbo wa shukurani, unaweza kuomba maombi ya shukurani, ama unaweza kutoa sadaka ya shukurani. Hayo yote ni jinsi ambavyo unaweza kushukuru. Bwana amekutendea mambo mengi na wengi wetu hatuna shukurani, lakini leo hii nataka kukuhimiza uelewe ya kwamba Mungu anatarajia ushukuru, pia ya kwamba unaposhukuru utadumisha muujiza wako. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mambo mengi ambayo umetutendea, umetuponyesha, umetuokoa, umetudumisha, umetulinda na hata umetuhifadhi. Kuna mambo mengi ambayo umetutendea, hata mengine ambayo hatukuomba. Naomba Bwana ukapokee sifa zetu. Ninaamini ya kwamba kwa kukushukuru utaendelea kututendea mengi. Hivyo basi pokea shukrani zetu, kwa maana ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, uwe na moyo wa kushukuru, kwa sababu inampendeza Mungu, na hivyo basi Mungu hana budi kuendelea kukutendea mengi ili ukaendelea kumshukuru.